Wangu sio kuzuri right now, sio kuzuri. Sai condition ya mama Bahati haiko sawa kabisa. Guys, wacheni warudishe nyuma kidogo ndio muweze kuelewa vizuri kitu najaribu kuelezea hapa. Mnakumbuka hii time mama Bahati wanaenda pale kwa ile hosi kutolewa damu, blood sample, eh? Hiyo time ule madhe like nini yake ilikuwa imechange, sijui ni kushtuka ama sijui ni nini, but before hata tumalize hii video mtakuja kujua ni nini, cause hiyo wakati alikuwa na wasiwasi mingi sana, sijui ni nini ilikuwa ina go through her mind, but mnakumbuka after DNA imetokea alikuwa anasema that amechezwa na kuna mtu alimwambia kuwa hivi results zimetoka ndo zitaenda kutoka, cause kuna kitu yeye mwenyewe ana feel like kuna kitu ilifanyika, cause hata ndani mwake ana feel Bahati ni mtoto wake. So that's why mliona hiyo siku DNA walienda wakaendea DNA results, akireact vile alireact, cause kwa akili yake alikuwa anajua direct Bahati anaenda kukuwa mtoto wake, na hiyo ni kitu alikuwa ashajiwekea kwa akili yake. Remember hii time anakuja anapata na huyu pastor anamwambia that oh, amekuwa akiota, amekuwa akiota. Pastor akamwambia then kama umekuwa ukiota wewe endelea na safari kutafuta mtoto wako. So vile aliona church imemshikilia ni kama pia alieka kwa mind yake, cause amekuwa akiota Bahati, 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 Bahati ataenda kukua, obvious ataenda kukua mtoto wake. So that's why alipigwa na ile mshtuko. Hmm? That's why alipigwa na ile mshtuko. Huyu mama anahitaji a lot. Sasa condition yake ni mbaya sana, ni mbaya, ako hali mbaya sana. Hmm? Alafu sasa Bahati naye mtoto wa Diana anaharibu akikuja kumwambia kuwa nitakusaidia uweze kupata mtoto wake. Wewe unaambia mama utamsaidia apate mtoto wake, na obvious alikuwa anajua wewe ndio mtoto wake. Hmm? So ile kitu yani iliuma yule mama, na sijui ni nani alimpea that information ati kuwa DNA zitaenda au Bahati ataenda alipane. Hmm? Na pia sijui hii nini imetoka wapi. Kuna hii narrative inaendelea, watu wengi wana accuse Diana Bahati cause wanasema Diana ni ambassador wa ile hospitali, so alienda akalipana DNA zitokee vile zimetokea. Me guys, me I can't support something that sina hata evidence. No, I can't. Mi siwezi enda ni support kitu yenye sina evidence yenye nikiulizwa naweza onyesha na ati Diana lilipana. Me for me, I'm out of that. Si huko huko. But hizo ni allegations tu watu wanasema sema, zi vitu tu rumors rumors huko watu wanasema oh, juu Diana ni ambassador wa ile usio walienda akalipana, hataki umama, hataki Bahati akuwe na mama, oh sijui nini, vitu kama hizo. But kwa hiyo mimi sitaongelelea kitu because I'm not sure about that. Mimi naongeanga ile kitu yenye najua. So yeah, sasa mathe ako hali mbaya sana. Sasa hata mliona mtoto wake akijitokeza kwa online after ameona watu wameanza kusema ule mama ni pesa ya Bahati alikuwa anataka, alikuwa anafuata, but hataipata. So akaona the more watu wanaendelea kuongea, na pia mamake si yako kwa mtandao, si already ashajulikana. Hizi comments watu watamwambia uko nje, watu wataenda wamwambie vile watu wanasema, wewe wanasema ulikuwa unataka pesa ya nani, na the more anaambiwa hizo vitu zinaendelea kumpain. Ame nini, mission yake ya kupata mtoto wake imefail tena tena, watu waanze kumpiga vita wakimwambia ni pesa alikuwa anataka. So si unaona hiyo nini, hizo vitu zitamuaffect mbaya sana. Na mtoto wake akakuja akatoa warning, akaambia watu waache, waachane tu na mamake, wadeal tu na yeye, kama ni matusi wa direct kwake. Hmm? Hii story ni moto, hii story ni tricky, yani huwezi elewa. Hmm? 'Cause guys, situation kama hii ni tricky sana hapa. Kulingana na huyu mama Anatafuta mtoto. Yeah. Na ameenda amepata Bahati si mtoto wake. Yeah. Hapa kuna watu wanasema Bahati anatucheza. Na mnakumbuka Bahati akitupea update ya siku DNA itatoka, akatuambia on third DNA itakuwa out. Na kidogo kidogo kukakuja kwa kuwa na delay. Hiyo DNA kidogo ikatulia. Vile ilitulia, watu wengi walijitokeza pale na wakatumia Bahati ya uoni, wakamwambia that hii tarehe fulani ikipita bila kurelease hizo DNA results watapambana na yeye. So watu bado walikuwa nadhani ni mchezo, so that's why aliharakisha akakuja tena akatu release ya the results, kwa watu walikuwa na feel like huyu jamaa anatucheza, huyu jamaa ni wimbo sasa anataka ku release, ni clout anapiga. Na hata sasa bado watu wana insist wakisema that Bahati ana clout chase. So that's why nawaambia na guys, unajua ni vile sitaki kusema huyu mama sijui ako na nini ama nini, but tunaweza fanya hizi vitu zote hivi tukazane kuhurumia ule mama, alafu baadaye tupate ametu betray, tupate alikuwa amelipwa wapige hii kazi, but chenye mwanzo kina mwisho. Baadaye tutakuja kujua ukweli na ukweli utajulikana. Kama mama ataendelea na safari yake kutafuta mtoto wake, well and good. Kama atakoma pale kwa Bahati, sasa sisi sijui tutafanya nini. Mara Bahati ndio amesema anataka kufly kwenda South Africa watest tena mara ya pili. Of which hakuna haja, ama nyinyi mnasema aje? Yes. Na kitu ilifanya huyu mama hata react. Wacha niwaambie kitu ilifanya huyu mama react vile alireact hiyo siku ya DNA zilikuwa released. Ni juu alikuwa ashafeediwa maneno huku nje. Akaambiwa we hauna pesa, au wako na pesa. So they can do anything. Wa make sure hii DNA itatokea vile itatokea. And why would someone do such a thing? Wewe kwa hii maisha yote unaweza kaa hivi bila mama, mtu akuja kuambia mimi ni mamako and then uende uharibu DNA zisitokea asikuwe mamako. Hiyo nao hiyo inaweza kuwa tricky sana. So zile maneno alikuwa ashafidiwa huko nje watalipana. So DNA ikakuja ikakuwa ni negative. So ile kitu ikaclick tena kwa mind yake. Oh, kumbe hata ile kitu niliambiwa ni kweli. Nimechezwa. Na hizi ni kama ni maneno alikuwa ashapewa kitambo juu hata hiyo siku ya kutestiwa DNA bado alikuwa anakaa tu mtu ameshtuka, yani alikuwa tu ameshtuka ile yake yote. Siku ya kusomea results alikuwa anakaa mtu amefiwa like mtu anaomboleza. Ni kama tu alikuwa anajua kitu inaenda kutokea. So guys, let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Do you think wale watu walimfeed maneno kumwambia oh, hawa watu wako na pesa na wewe una pesa walimharibu? Kwa hiyo siku alikuwa anasema, alikuwa anarudia hii kitu sana akisema that na niliambiwa na niliona na nilijua tu kuna kitu itafanyika. So guys, let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video. Road to 10K subscribers, guys, and thank you so much for always coming to support what I do. Nyinyi watu wangu wa nguvu sana na Mungu awa bless. So